Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.
Ni time nyingine tena, kila chocho ya Jicho la Uswazi, tukiwa hapa kwa ajili ya kukuletea kile kingine ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania, hususan game ya Bongo Flava ambayo stori zake zimekuwa zikifuatiliwa kwa karibu sana na wale vijana ambao wanaupenda muziki wa Bongo Flava. Pande fulani hivi poa sana, tunafika kwa ajili ya kupiga stori na mama yetu, bibi yetu ambaye pia anatuwakilisha kwenye muziki wa Bongo Flava, anafahamika kama Bibi Cheka, way back kutokea TMK. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, agusa hapo ili uweze kusubscribe, lakini pia nenda pembeni pale kwenye alama ya kengele uguse pale uwe unapata notification, uwe wa kwanza kupata kile ambacho kina drop ndani ya Jicho la Uswazi. Interview kama hii ya Bibi Cheka unakuwa wa kwanza kabisa kupata ile message ya kupelekwa pale YouTube ukaweze kuiangalia. Karibu sana tuweze kufahamu kile ambacho kinahusu mziki wa Bibi Cheka ambao najua utakuwa unaofahamu sana, lakini pia kile ambacho kinamhusu yeye kwa mwaka 2019. Respect kwako Maniga Draco. Tunakwenda kupiga story nyingi na Bibi Cheka ambazo zinahusu mziki wa Bongo Flava. Karibu sana Bibi Cheka.
Beba.
Shikamoo.
Mara
Habari yako?
nzuri.
Uko poa kabisa?
Niko poa sana.
Okay, leo tumefika hapa kwa ajili ya kufahamu mambo mawili matatu, lakini kikubwa zaidi tulipata taarifa kwamba hali yako haikuwa nzuri kidogo. Vipi maendeleo ya afya yako?
Ah, sijambo kidogo.
Shida pengine ilikuwa nini ambacho kilikuwa kinakusumbua?
Miguu
Miguu.
na moyo.
Miguu na moyo. Ulifanya utaratibu wa kupata matibabu na mpaka sasa hivi matibabu ambayo umeyapata unayaonaje?
Mazuri tu. Najisikia vizuri kidogo.
Unajisikia vizuri. Okay, tunafurahi pia kukukuta hapo ukiwa katika hali nzuri na tuweze kufahamu mawili matatu. Tunapomzungumzia Bibi Cheka, tunazungumzia pia mziki wa Bongo Flava ambao wengi walikufahamu kutokea hapo, lakini ni muda mrefu Bibi Cheka yupo kimya. Nini kimetokea katikati na Bibi Cheka akaonekana kupotea?
Ni maradhi tu. Maradhi nilikuwa naumwa.
Kwa sasa hivi sasa tunaona hali yako ina, kama unavyosema maendeleo ni mazuri. Tutegemee sasa kitu hivi karibuni na ni lini pengine?
Hata sasa hivi mnaweza mkapata.
Madini yapo.
Hapo.
Okay, plani zako sasa wewe binafsi kwa yenye muziki sasa ni zipi, au lini unatarajia sasa kusema ngoja sasa mashabiki zangu wanikumbuke na hiki, na nyimbo gani pengine utatupa?
Nayo nyimbo Hali Yangu. Imo ndani ya mtandao.
Ambao umeiweka kwenye mtandao siku za hivi karibuni. Umefanya peke yako?
Peke yangu.
Okay, bwana Bibi Cheka anatuambia na nyimbo inaitwa Hali Yangu ambayo ameiweka kwenye mtandao, mnaweza mkapita pia mkaiangalia. Umekuwa kimya kidogo kama ulivyotuambia, maradhi ndio yalikuwa yanakusumbua. Lakini sasa hivi tunaona hali yako imekuwa nzuri kama ulivyosema, pia umerudi na Hali Yangu na pia pengine plani zitaendelea. Kuwepo kimya na ule uhusiano na wale watu ambao ulikuwa nao pengine upo hapa, tukimzungumzia Mkubwa Fela pamoja na Mheshimiwa Temba, wale wanafamilia wote wa TMK ambao ulikuwa nao karibu kwa kipindi kile, uhusiano wenu upoje kwa sasa hivi?
Mimi nasema uhusiano wetu wa kibinafsi upo, lakini si wa ule wa zamani. Kwa sababu wa zamani walikuwa wanakuja na mimi nilikuwa nakwenda sana. Sasa hivi hapana. Nakumbuka alikuja Chambuso, Enoch Bella, nani huyo Aslay na Beka na nani huyo mtoto Malomboso. Walikuja kunitizama siku moja na meneja Chambuso. Alikuja kunitizama, walikuwa hapa kama saa 8 mpaka saa 12 wakaondoka kenda zao Bagamoyo. Nakumbuka siku alinikumbuka.
Vipi sasa kwa upande wa Mkubwa Fela pamoja na Mheshimiwa Temba?
Mimi bado sijawaona.
Na mawasiliano ya simu pengine wanakutafuta, mnawasiliana?
Hamna, hamna. Hamna.
Wengi ambao wanakufahamu wanafahamu pia zamani ukifanya kazi ya mziki ulikuwa chini ya Mkubwa Fela. Mlikuwa mkifanya kazi kwa mikataba au mlikuwa na uhusiano gani? Mliwezaje kukutana na kufanya kazi?
Mimi bwana nilikutana nao kwa sababu hapa walikuja Bunju A. Ikawa nimewapanda panda watoto wadogo wadogo nilikuwa nawafundisha. Walipopanda akasema, jamani, hawa watoto wamefundishwa na Bibi Cheka, na hicho kikundi kipo kinaitwa New God. Basi aliposema vile Bibi Cheka yupo, yupo, hayupo, Bibi Cheka hayupo, ikabidi waagizwe mtoto mmoja. Akaambiwa, bwana, ukenda kwa huyo Bibi Cheka, sisi tunamtaka Jumatatu aje TMK. Naona aje TMK. Mtoto akasema mimi hakujui Bibi Cheka wala mimi sikujui. Akatoa hela shilingi 15,000 nauli ya yule mtoto na mimi niende. Na kweli siku ya Jumanne kama leo nikachukuliwa mimi nikaenda kule. Kufika kule tena wamenipokea vizuri tayari, nikaingia ndani, wakapika, wakatengeneza chai, nikanywa kidogo, najua oga oga, nilikuwa sijaingia bado katika nyumba kama ile. Lakini hapo hapo alipokuja tu Fela akasema, huyu bibi nishamfanya interview, mwache aingie ndani. Nikaingia ndani ndo nikaimba ile Ni Wewe. Niliimba peke yangu bila kushirikishwa na nini. Nikaimba vizuri. Sasa ikabidi atakiwa mwanamume wa kuniimbia. Katika kutafuta yao akatafuta Temba. Temba anaweza kuimba na bibi. Kweli nikakaa mpaka saa 11 akaja Temba. Akaingizia ile. Kwa hiyo mimi sikurudi nyumbani, siku ya pili nikarudi hapa. Ilikuwa siku ya tatu, siku ya nne akaja wale kina Abdalla sijui nani. Nafikiri wa East Africa wale wakaja kutia rekodi zile. Tukaimba vizuri sana na Temba. Siku ya pili tukaenda zetu Dar Live, tukamalizia ile shooting. Ndio ile ikaenea sasa siku moja.
Okay, baada sasa kufanya nyimbo ile Ni Wewe ukiwa na Mheshimiwa Temba, ilikuwa ni nyimbo kubwa sana ambayo iliweza kukutambulisha kwa Tanzania na wakaweza kukufahamu. Baada ya nyimbo ile sasa mlikaje kujaribu kujenga mahusiano sasa ya kimaslahi ili na wewe uweze kuona faida kile?
Bwana yeye alikuwa amemshirikisha Bwana Chambuso, wakafanya maslahi yao, wakaniwekea kwamba nikishaimba sijui miaka miwili nitajengewa banda, nitajengewa nyumba kama hii, sijui nitafanyaje, maneno mengi yakawa, wakajiandikisha andikisha pale, wakachukua picha yangu wakabandika, basi Dar es Salaam. Tuko na kwenda sehemu nikipata hela napewa 200,000, taenda 150,000, labda muziki mdogo shilingi 60,000. Hivyo hivyo nikaenda mpaka kwenye Fiesta. Fiesta ni siku ya mwisho nikapata 300,000. Naona hapo ndio kidogo ikawa maslahi madogo. Wengi wakasema, da Bicheka, ile Fiesta uliofanya wamepata hela. Fiesta uliofanya umepata, umeona? Basi Fiesta iliyokwisha ile, mimi nikawa naendelea tu. Naenda naenda nikiimba na Fela, nikaenda. Unaona? Basi nikaenda mpaka siku ya mwisho nimemaliza hivyo, basi nikapata ugonjwa ndo ule, nikaanguka. Kuanguka ndo nikawa nyumbani. Nyumbani kwa inavyosemeka, si nilikuwa sifanyi kazi, hawezi kunipa kitu chochote ninavyofikiria katika mawazo yangu. Basi nimefanya nimekaa kaa nyumbani, nikaumwa, nikaugua vizuri, nikaenda nikapiga piga kama siku ngapi ngapi, nikaa naitwa na Bibi Kidudu, nikaenda kuimba naye Maisha Klabu. Na Bibi Kidudu kweli alilewa siku hiyo, nikaimba mimbo yake na mimbo yangu, ikawa mziki mzuri tu. Nikamaliza nikaondoka, tukaenda Zitemeke, nikarudi hapa. Naona ndio ile siku ya mwisho. Alafu nikakaa kweli, nikaitwa kwenye kombe la dunia. Naona nikaitwa kwenye kombe la dunia, nikaimba vizuri tena, niliimba vizuri sana. Nikashuka Vizuri, watu wakanituza tunza pale, nikashuka vizuri. Sasa tunarudi njiani, sijui Fela aliokota pande la akachukua gazeti akasoma, unaona Bibi Cheka, eti leo tulivyokuita mimi nikakuuliza sijui nini nini nini, watu Bibi Cheka hakusema neno lolote, Bibi Cheka hakusema lolote, ni kwenda kwetu Mbeya huko. Bibi Cheka hakusema lolote huko Mbeya, nyinyi mnamzulia. Basi kila mtu alikuwa anasema, watangazaji wote, sijui Kidimu, sijui kinani kinani, aliwategemea wote. Nikaambia umesikia Chambuso, huyu mzee mzushi, lakini hatusemi neno. Tukaenda zetu kule, nikatunzwa tunzwa, nikarudi. Basi toka siku hiyo nilivyokuja hapa ndo lala salama.
Kwa kipindi ambacho sasa umekuwa hapo kwenye mziki ukafanya nyimbo ambazo zilihiti sana, zilitamba sana. Umesema kwamba ulikuwa ukienda kwenye show unapewa 100,000, 150,000, lakini mwanzo kulikuwa na makubaliano kwamba baada ya miaka mmoja miwili utajengewa kibanda. Sehemu hii unayoishi sasa hivi sasa pengine ni wao ambao walikujengea?
Hii nyumba nilianza chini mwenyewe. Baada ya kujenga chini mwenyewe, ikabidi siku moja nilikwenda kwa mzee Fela. Akanambia, sikiliza bibi. Yaani maneno yake akashfa kashfa, basi akasema mimi nilikuwa sikumjali. Temba akasema uongo huyo, hana hela. Lakini usiku asubuhi akamwambia Chambuso, sijui katoa pesa zile Chambuso sijui vipi. Nenda na nani wako ukamchukulie pesa umpelekee akamalizie nyumba yake. Akaja akachukua pesa Tegeta, tukaja mpaka hapa akanunua mifuko 10 ya simenti. Akachukua matofali sijui 400 sijui mingapi, akaleta hapa. Kwa ile kile kizingiti kilivyokuwa chini kiliinuka mpaka kozi 10, tukamalizia hapo kozi 10. Na fundi alikuwa hapo, fundi akawa anadaiwa, nikalipa mimi. Umeona? Basi kweli ndo mpaka leo hii nyumba ambayo unaiona hii, nilikuwa na kipando kikubwa niliuza, nikapata mabati, nikaja kujijengea mwenyewe, nikamalizia mimi mwenyewe. Hii hawaijui, lakini pale kozi 10 tuliishia.
Umepata maradhi ukiwa unafanya kazi yako ya mziki, ulikuwa kwenye show. Lakini pia tunaona kwamba baada ya kupata yale maradhi pale mahusiano yako na hawa watu yakawa sio mazuri kidogo. Je, wakati ule wakati unapata ile shida ya mguu walisimama na wewe kuhakikisha kwamba unapona?
Hamna. Hamna. Mpaka leo nachokwambia hawaji. Mpaka matokeo yake baba akasema Bibi Cheka amejenga sijui msikiti, tena akatoa katika gazeti Bibi Cheka ajenga msikiti, wazee wa kule wamenisimamisha, wameniambia Bibi Cheka tunataka, amesoma sana Kiarabu aswali, sijui maneno mengi mengi ndani ya gazeti. Nikamsikiliza nikaona huyo puruvai, hata sikumsikiliza tena maneno yake haya. Mimi namuona baba tu, kwa kuwa amenivusha mpaka leo naonekana mtu katika watu. Bunju hii hamna mtu mwanamke kama mie, Bunju ya pili hamna mwanamke kama mie, hata Bagamoyo hamna mwanamke unaoimba. Wako wanaimba taarabu kina Khadija Kopa. Wale sikuwachukia, wazuri sana. Kila mtu na fani yake. Mimi fani yangu ni hii na wao fani yao ni ile. Sasa sikuona baya lolote, lakini kwa Fela niliona kidogo ana kitu kama unini utima nyongo, hata sikumuelewa.
Kwa upande sasa wa mwanao tena huyu pia Mheshimiwa Temba ambaye tunaona ulikuwa na mahusiano mazuri kabisa naye.
Yeye naye sijamuona vile vile mpaka leo, na mahusiano mazuri. Hata akinipigia simu nitamuitikia, lakini hajanipigia. Hata akiniambia vipi nitaitikia, na mimi basi hivyo hivyo. Na yeye ndo nilishiriki kuimba naye zaidi ya Godzilla, lakini naona sijui vipi, nisielewe kusema kweli kakaangu, sijajijua vipi au wanafikiria kifo nacho, lakini Mungu ndo mwafu.
Tunaamini pia kifo Mungu huaga ndo anayeamua na kupanga.
Kama
Miezi mmoja sasa hivi pia tumeondokewa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Godzilla, ambaye ulikuwa na uhusiano naye wa karibu kabisa, mmeweza kuingia studio pamoja, mlikuwa mkicheka pamoja, mkiwa sehemu tofauti tofauti pamoja. Kifo cha Godzilla kinakugusa vipi?
Kinanigusa vibaya sana. Yaani toka siku ile machozi yangu hayajaisha. Toka siku nilosikia Godzilla amekufa, nilikuwa najisikia vibaya kweli. Nilikuwa najisikia vibaya kaka. Mpaka leo. Godzilla kanichemsha kidogo mwili. Najisikia vibaya mpaka leo. Na machozi ya karibu kusema kweli. Godzilla. Godzilla. Hata hivi mwisho nilikuwa ninakwenda zao nini RNM kule kule. Wapi huko Salasala. Nilikuwa nakwenda RNM. Godzilla mpaka sijui usiku nilikuwa sijapigiwa shooting. Huo mwimbo nani hali yangu. Kweli aliwatuma vijana, nendeni kampigieni bibi shooting. Wazuri tu. Wakaja watatu. Wakanipigia mpaka saa 7 usiku. Tukarudi kwao. Mwanamke mmoja nikamvalisha tu aimbe na yeye. Basi tumelala, nimeamka. Godzilla ndo siku tuliagana basi.
Okay, Bibi Cheka, pia kumekuwa na maneno yanayosemekana kwamba wasanii wengi wamekuwa wakipata umaarufu wa majina lakini hawana ule umaarufu wa maslahi, kwa maana kwamba wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya mziki lakini kipato chao kinakuwa ni kidogo. Pengine tatizo linakuwa linatokeaga wapi?
Roho mbaya tu. Wanapata wale wakubwa ndio wanakula. Kama sisi hivi wadogo wadogo watu wakula. Malaji yanakuwa tabu sana. Unafanya kazi wewe na una sifa zako wewe. Kama dala hivi ukienda picha utalikuta sijui mpaka leo. Cheka. Nimekuwa kama mwanamume vile. Lakini maslahi ndio hivyo hivyo. 200,000, 150,000, 200,000. Nafikiri mimi Iringa ndio nilipata 200,000. Sema ukweli. Hapa 150,000, 150,000, 160,000. Yaani ile katika 200 200,000 ile unabanguliwa kidogo apewe mama chanja chakula, wewe ubaki hivyo hivyo. Kimi nilikuwa na vitu vyangu na kwenda kwao. Narudi hapa na watoto. Watoto wote hawana baba na mama, hawana wakaa nao. Isipokuwa mwanangu wa kiume ana mtoto wake na mama yake kafa. Kwa hiyo mimi nakwambia babu yangu sijui niko vipi, bahati yangu mbaya. Na hii moyo wangu kupiga kwa sababu ya bahati hii mbaya tu. Mimi nilikuwa sina ugonjwa wa moyo toka kuzaliwa. Lakini sasa naweza nikalistuka na kama nakunjika. Naregea, ndugu zangu wananikumbatia. Wanakwenda kuchukua chupa la maji nagigizwa, chupa la maji nagigizwa, ndio hivyo hivyo. Mimi nilikuwa sina ugonjwa kusema kweli. Miguu tu ndio inanipa taabu. Miguu yenyewe sio ya kunipa taabu. Mimi nilikuwa nacheza cheza michezo. Unaona kama hapa pakivimba au msuli huku utaona kama tango. Siwezi kutembea. Basi kakaangu, mimi ndio mambo yangu ya ajabu.
Hiyo ni shida ya mguu ambayo ilimpata Bibi Cheka, lakini akiwa anafanya kazi yake ya mziki, ambayo pia ameweza kupata maradhi lakini hakuweza kupata ile faida ya kile ambacho alikuwa anakifanya, faida ya kimaslahi ambayo siku zote mtu yote anayefanya kazi anatafuta ugali, si ndio Bibi Cheka? Lakini Bibi Cheka hakuweza kuona faida ya kile ambacho amekuwa akikifanya kwa muda mrefu kwenye mziki. Sasa hivi umeachia sasa nyimbo yako hii ambayo Hali Yangu.
Hali yangu.
Unawezaje sasa kufanya mziki kwa sasa hivi ukiwa peke yako, au kuna mtu gani ambaye anajaribu kukushika?
Alikuwa amenishika RNM. Huyo huyo wa Godzilla kule. RNM. Amenishika, na kusema kweli nilipokuwa ninaumwa sana hapa katikati, yeye hakuja, alikuwa anaugusa na mama yake na mama yake kafa. Naona RNM ndio ninaye sasa hivi na wake zake wawili.
Alanem kwa wengi ambao pia hamumfahamu ni producer pia wa muziki wa Bongo Flava, anafanya poa sana, ni mkali Bibi Cheka anasema. Kwa hiyo ndiye ambaye atakuwa anafanya mipango yake kwa sasa hivi na nyimbo yake hiyo ambayo tayari kwa sasa hivi ameiweka ambayo inaitwa Hali Yangu. Bibi Cheka, umeweza kufanya show ya Fiesta ambayo ilikuwa ikionekana ndio show kubwa kabisa hapo mwanzo, lakini uliweza kulipwa shilingi 300,000. Sasa hivi tunaona kuna show nyingine imeongezeka inaitwa Wasafi Festival. Ongezeko la tamasha hili linaweza kuja kuwa mkombozi sasa kwa wasanii kwa upande wa maslahi.
Inawezekana, inawezekana, nategemea na yule meneja, anaweza kutugomboa. Anaweza kutugomboa. Lakini wewe mtu umefanya usiku zote nilikuwa nakwenda, lakini siku ya mwisho nilipata 300,000 tena chumbani. Ficha hizo bibi, ukajenge nyumba.
Umepewa 300,000 ukajenge nyumba.
Ukanunua matofali, usine mashuka. Nakwambia mimi na mashuka zaidi ya kifo. Nafuma mimi mwenyewe, natengeneza mimi mwenyewe. Lakini simlaumu Fela kwa sababu kanitoa, na simsemei mabaya Fela, nimetoka kwake. Yeye alikuwa ananiita baba, mie mama, baba mie mama, we baba. Heshima kubwa niliweka kwa Fela.
Wakati ukiwa na Mkubwa Fela pia alikuwa na vijana ambao alikuwa akiwasimamia ya Moto Band, ambapo alikuwepo Slay, Mbosso, lakini wale vijana sasa hivi tunaona pia wametawanyika, kila mtu anafanya mambo yake pekee yake.
Navyosikia walijengewa nyumba. Sasa hii nyumba sijui ina maslahi vipi? Haina. Nyumba zake sijui kapangisha tena, sijaelewa. Wale hawako katika hiyo nyumba ya nani. Nani yuko peke yake, Asili yuko na meneja Chambuso, Beka sijui ndio Beka Flavour sijui yuko wapi, na Mbosso ndio kwa Diamond. Hali hiyo. Na Temba naona kapotea. Na Nicheke kaka yangu kapotea. Na wote kila mtu amepotea. Kachukua bendi ya masista, sijui masista. Sijui ndio wanamchezea hata sielewi. Ilikuwa si uzao wa zamani. Kama ingelikuwa ile bendi imeendelea mpaka leo, unaonaje? Mkubwa na wanawe. Ile ingekuwa imeendelea ingekuwa kubwa sana. Lakini leo anakwenda kujipachika pachika kwa mtu, anajipachika pachika pahali, kuna nini sasa? Mtu mzima kama yule ana uwezo. Angetufanya fanya vile vile. Sisi tulikuwa wakubwa tunakaa pembeni, tunaendelea tu kuwachombeza watoto wetu. Lakini mambo yenyewe ndio yamekuwa haya, basi ndio yamekuwa hayo tena. Namsikitikia babangu. Yes, nisikitikie mimi kwa sababu mimi maskini. Nimekuwa hivi hivi. Mimi maskini hivi hivi. Lakini sisikitikie mimi, namsikitikia baba. Ile timu ilikuwa kubwa, nzuri. Hiyo damu mpaka Moro nzuri sana. Lakini wapi sasa imepwaya. Namsikitikia mzee Fela.
Bibi Cheka, cha mwisho sasa pengine tunakumbuka kipindi kile ilikuwa ni kazi ya sanaa, of course haikuwa ni bifu. Msanii huyu pia alikuwa akifahamika kama Suma Mnazaleti. Mlifanya show kwa pamoja mkapeana mistari miwili mitatu, akijaribu kukuimba wewe ukamuimba. Nataka utukumbushe kidogo lile tukio la kipindi kile, alafu pia utupe ile mistari.
Kwa nikumbuke. Kama nitakumbuka. Kama nitaikumbuka. Vina kwa vina ndivyo vinanipa heshima. Mechoka kusema sasa unataka tena. Tena na tena mimi nitazidi kusimama. Ndio maana traki zangu haziishi kupewa vyema. Ya, ulianza kuona jua we kijana, nadhani ni ujeuri ya kuwa na makomama kwangu. Kaa kimya, tafuta kazi ya kufanya, usinifuatilie Mola atakupalana. Kuna tofauti gani ya embe na embe, mchubuko na chembe, ngoma na singenge, shoka na jembe, Muhimbili na Mirembe da. Kuna tofauti gani ya njiwa na tetele, nyani na ngedele, unga na mchele, honi na kengele, mtoto na mzee? Hivi ulivyokuwa swaga ukaamua unilopokee?
Hapo unatuambia kwamba hivi ulivyokosa swaga ukaamua unilopokee, lakini ikitokea kipindi kile mpaka leo Suma Mnazaleti pia amepotea kwenye mziki, hatumuoni. Unadhani tatizo ni nini kwa upande wake?
Yeye bwana alikuwa amejaribu na kwa bahati mbaya kafeli, lakini naona tatizo kwamba sasa hivi na mistari imepungua kwake. Mistari imepungua. Sababu nilipoimba hivyo ilikuwa fundisho, nasikia ilikuwa fundisho, na nikaona kwamba sio niimbe vile tu. Nilikuwa nimeimba baada ya kusha huo nikaimba uli sijui nimefanyaje tena. Unapopasuka kichwa we ukisaka mistari, mimi nakata kucha ninajaza daftari. Usikose kuniangalia sasa nishapanda shati. Hata nikifika juu nitakudondoshea shati. Mimi si madini mwambani, si madini mchangani, yahitaji kafara wewe unitie mkononi na baki shabiki zangu wekeni maiki chini. Nipe heshima yangu, mimi ndo mkali wako gani? Oh yes. Ha, maneno yenu lesi, mistari mepesi. Yo yo kibao zimejaa ndani ya verse, usikose kuniangalia. Vina kati na mwisho cheka utadhani fidi, ingawa sipo alipo kiumri nimemzidi. Mimi nalala ghetto shauri ya stress, mimi nalala mseto shauri ya cheers. Mwimbo mmoja hiti kwangu usidhani singo. Kijana weka maiki chini niachie ulingo. Suma Mnazaleti.
Tukumbushe sana ile nyimbo ambayo mlifanya kipindi kile na Mheshimiwa Temba.
Ni wewe nasema ni wewe, ni wewe nasema ni wewe, we ni wewe nasema ni wewe, ni wewe nasema ni wewe. Ukweli ninakupenda na wala sio utani. Kijana umeumbika sura yako hasani, mtoto mtanashati viungo vyako laini. Pale unapotokea mimi nadhani sheti. Kupenda nitapenda, sitajutia, ila nitafurahia. Oh mama we, kupenda nitapenda, sitajutia, ila nitafurahia. Oh mama we, ni wewe nasema ni wewe, ni wewe nasema ni wewe, ni wewe nasema ni wewe, ni wewe nasema ni wewe. Unipende nikupende, unipende nikupende, mapenzi kupendana, unipende nipende, nakupende unipende, mapenzi kupendana.
Bibi Cheka, mi damu yangu changa utaniweza?
Hiyo tena siwezi.
Bwana, cha msingi sana ni kuhakikisha unakaa karibu na YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Hapa ndipo sehemu salama kabisa ambapo unapata exclusive interview ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania. Pande fulani vipoa sana, tumeweza kupiga story nyingi na mama yetu, bibi yetu, Bibi Cheka. Ana mambo mengi sana anarudi nayo kwenye mziki wa Bongo Flava. Kikubwa ambacho anamshukuru Mwenyezi Mungu ni afya yake kuwa inaimarike na anakuwa fresh kabisa. Kwa hiyo mtarajie mambo makubwa sana kutoka kwake. Mimi naitwa Isco Mswazi. Unaweza ukasogea pia pale YouTube, kwenye YouTube, unaweza ukasogea pale Instagram, kwenye Instagram account yangu ambayo unatumia kama Isco Mswazi. Respect kwako Maniga Draco behind the
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.